Kulingana na tamaduni za Kimaasai, mwaka wowote unaogawanyika mara mbili ni mwaka rasmi wa kufanyika kwa utaratibu wa tohara. Licha ya serikali kupiga marufuku ukeketaji wanawake, lakini mila hii ni kilio kikubwa kwa wasichana wa Kimaasai. Utaratibu huu wa kimila hufanyika kwa usiri mkubwa, ambapo wasichana wadogo ni kundi ambalo liko hatarini zaidi.
Tunapiga vita iondoke, kwa sababu ni maumivu, watoto wanapata maumivu na kusababisha vifo.
Elimu ni moja kati ya silaha muhimu inayotumiwa na serikali kukabiliana na ukeketaji ambao pia ni kichocheo cha ndoa za utotoni katika jamii ya Wamasai. Baadhi yao wanaamini elimu na kutangamana na jamii nyingine kunafanya utamaduni wao kuendelea kufifia na hata kusababisha kuporomoka kwa maadili.
Zamani Wamasai hawasomeshi watoto. Sasa hivi watoto wanasoma, wanajichanganya na kabila zingine. Wanapojijichanganya ndipo wanapojifunza kwenye simu, kuangalia mitandao ya jamii, ndio inayowaharibu. Kwa hiyo elimu pia ni nzuri, lakini imeharibu. Imeharibu maadili ya Kimasai.
Kiwango cha ukeketaji nchini Tanzania kinaelezewa kimeshuka kwa zaidi ya asilimia 90. Hii ni kutokana na elimu na sheria kali ambazo zimewekwa katika taifa hili la Africa Mashariki. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, wasichana wenye umri kati ya miaka 15 na 45 wamepitia utaratibu wa ukeketaji na asilimia 35 walikeketwa wakiwa na umri wa chini ya mwaka mmoja barani Africa. Viongozi wa kimila wanasema ukeketaji si mila potofu, ni hatua muhimu kwa makuzi ya wasichana kutokana na mafunzo yanayotolewa.
Ukeketaji sio mila potofu, ilikuwepo na kulikuwa na sababu ya kufanya ukeketaji, lakini hatuendelezi kwa sababu ya upatikanaji wa elimu ndani ya jamii kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo zamani mwanamke, kwanza sisi hatusemi ukeketaji. Mwanamume anaingia jandoni, mwanamke anawekwa unyago, ndio Kiswahili wanasema. Sasa unapomtahiri mwanamume na mwanamke, anatoka kwenye hatua ya utoto kwenda hatua ya utu uzima. Upotofu unakuja kwa pale ambapo watu hawajui maana yake. Mafunzo. Ndio maana unaona sasa hivi dunia kila mtu anamlaumu kijana, kwa sababu hakuna elimu inayotolewa kwa vijana ili waendane na maisha ya ndoa na maisha ya utu uzima. Sasa sisi tunaishi kwa rika. Kila rika lina elimu yake, lina mafunzo yake, lina taratibu zake.
Utamaduni wa Kimasai umekuwa kivutio kikubwa kwa miaka mingi, lakini miaka mbeleni kuna hofu ya kufifia au kutoweka kabisa. Kati ya wanawake zaidi ya milioni 200 waliokeketwa duniani kote, asilimia 50 ni kutoka bara la Africa, huku nchi za Africa Mashariki zinaelezewa zina viwango vya juu vya ukeketaji. Kwa mfano, Kenya ina matukio mengi ya ukeketaji kwa siku za hivi karibuni ikiwa ni asilimia 27, huku Uganda ikiwa mfano wa kuigwa ikiwa na asilimia 1 tu. Wanaharakati wa haki za wanawake nchini Tanzania wamekuwa mstari wa mbele kuzungumzia upigaji marufuku wa mila potofu kama vile ukeketaji wanawake na wasichana, hali ambayo huwaacha baadhi ya wale wanaopitia utaratibu huu kuwa na athari za kiafya na kimwili na wengine wanadaiwa kupoteza maisha. Khadija Riami, VOA, Washington.